Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
شمس الهدى قد أشرقت بضياء نور محمد، سحب الظلام تقشعت بجماله المتوقد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammadin al-mab'uthi lil alamin rahma wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ima baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaelezea hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo imekuja kuzungumza haki tatu katika haki za mtoto kwa mzazi wake. Hizi ni haki za mtoto kwa mzazi wake, sio kwamba mtoto hana haki kwa mzazi, mtoto naye ana haki kwa mzazi. Miongoni mwa hizo haki tatu, an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abu Huraira radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema kwamba Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala amesema, min haqqi alwaladi ala alwalidi thalathatu ashiya, miongoni katika haki za mtoto kwa mzazi wake, haki hizo ni mafungu matatu. Haki hizo zimegawanyika katika sehemu tatu. Kwa hiyo tatu ni katika haki za mtoto kwa mzazi wake. Naam, haki ya kwanza, tega sikio umsikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzazi ujue umemnyima mwanao haki gani, na wewe mtoto ujue kwamba umenyimwa haki gani na mzazi wako. Haki ya kwanza, an yuhsina ismuhu idha ulida, ni kulifanya zuri jina lake yule mtoto pale atakapozaliwa, basi anatakiwa apewe jina lililokuwa zuri. Usimuite majina ya ajabu ajabu. Jina lake kama umempa ni Muhammad, basi muite Muhammad, usibadilishe baadaye ukaja kumuita mu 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 mu, haieleweki. Mudathir, Muharram, Mubaraka, unamuita tu mu. Kwa hiyo katika haki za mtoto kwa mzazi wake ni kuhakikisha mzazi analifanya zuri jina la mtoto. Na haki ya pili katika haki za mtoto kwa mzazi wake, wayuallimahu alkitaba idha aqala, anatakiwa mzazi amfundishe mtoto wake kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto atakapokuwa na akili. Kwa maana atakapokuwa na akili ahakikishe pale pale anaanza kumfundisha Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hapo hapo awe anamfundisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ilmu ya dini kiujumla, ili ajue namna ya kuiendesha dini yake na kuisimamia dini yake. Usipolifanya hili, wewe mzazi utakuwa ni mas'ulu siku ya Kiyama, na haki hii utaajibika nayo wewe mzazi siku ya Kiyama. Hiyo ni haki ya pili. Na haki ya tatu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayuzawijahu idha adraka, amuozeshe wakati atakapofikia katika ule umri ambao unastahiki. Kwa hiyo mzazi, mtoto atakapofikia katika umri wa kuolewa, basi mtoto huyo anatakiwa wewe umuozeshe, ni haki yake. Ukimuacha mpaka ikafikia akuletea wajukuu, basi wewe umemkosesha haki yake, na hiyo dhima wewe utaajibika nayo siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukikubali wajukuu wanakuja kila pande tu, wanakuja huyu babake huyu babake huyu, sasa wahudumie tu, wasilete tu, umemkosesha mwanao haki, na huo mzigo wewe utakuwa ni masulu siku ya Kiyama. Sijui tumefahamiana. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, haki tatu hizo, na usipompa hizo haki, watoto hao wataenda kusimama siku ya Kiyama, kisha katika mahshari watasema ya rabbana khudh lana haqqana min hadha ar-rajul, ewe Mungu wetu chukua haki zetu kwa mtu huyu. Hakuna ubaba tena huko, kama ni ubaba usimamie hapa, uwe baba kweli hapa duniani.
Huko hakuna ubaba. Ya Rabbana khudh lana haqqana min hadha ar-rajul, ewe Mola wetu, ewe Bwana wetu, ewe mlezi wetu, chukua haki zetu kwa mtu huyu. Kwa sababu gani? Fa innahu, hakika huyu mtu huyu, lam yuallimna umura dinina, hakutufundisha mambo ya dini. Hakika huyo mtu huyo hakutufundisha mambo ya dini, ilikuwa tu kazi yake yutiimuna alharama, anatulisha haramu tu, kuingia kwenye mikopo iliyokuwa ya riba, kwenda kuiba, kukaba, ndo kazi yake tu. Hajui kuna Allah, hajui kuna mtume, hajui kuna kufa, hajui kuna kuhesabiwa. Kwa hiyo zinduka ili uepukane na huu mzigo siku ya Kiyama. Kwa hayo machache, mzazi ujue hizo ni haki watakiwa umpe mwanao. Kama hujampa fanya haraka. Lakini wewe pia mtoto ujue hizo ni haki zako, ulitakiwa uzipate kwa baba yako, lakini wewe mwenyewe jichunge insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni kufuatilia katika chaneli hii ya Shamsulhudah TV online YouTube, lakini pia kwa TikTok tunapatikana kwa Ustadh Mubarak, Ustadh Mubarak Ramadhan Chatu. Kwa hiyo utafaidika na mengi, follow na kule YouTube subscribe ili uweze kufaidika na mengineyo yajayo inshallah. Karibuni, asante.
شمس الهدى أشرقت بالهدي في الظلم، بشرى.